Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabillahi Zakaria alipochukua jukumu ya kumlea Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala alimwezesha kutimiza ahadi aliyochukua, na Maryam binti Imran akawa ni mwanamke mcha Mungu na alikuwa ametengewa sehemu maalumu ya kufanya ibada. Katika miujiza iliyopatikana wakati huo ni kwamba Maryam binti Imran alikuwa yumo humo ndani na alikuwa hatoki nje, na alikuwa akisubiria chakula kutoka Nabillahi Zakaria. Lakini kila anapofika Nabillahi Zakaria aona kwamba ameletewa vyakula na hajui ni nani aliyemletea. Ikawa huu ndo mtindo, mara akifika pale kumletea Maryam chakula aona ya kwamba Maryam tayari ashaletewa chakula na ametanguliwa. Katika hali kama hiyo, Nabillahi Zakaria alayhi salam akawa ni mwenye kushangazwa zaidi pindi alipoona aina ya chakula aliyeletewa Maryam, chakula ambayo ilikuwa si msimu wake, matunda anayoletewa si wakati wake, bali haijafika wakati wa kuvuna, lakini tayari ameletewa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza hali ya Nabillahi Zakaria alipokuwa akiingia kumpelekea chakula. Mwenyezi Mungu asema, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila anapoingia kule ndani kumpelekea chakula aona ya kwamba tayari ametanguliwa na tayari ashaletewa chakula. Akawa ni mwenye kumuuliza akasema, qala ya Maryamu anna laki hadha, akamuuliza Maryam, ewe Maryam, imetoka wapi hii chakula? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Akasema Maryam, chakula hichi naletewa na Mwenyezi Mungu na ni malaika wa Mwenyezi Mungu ndio wananiletea chakula hii. Katika hali kama hiyo akawa ni mwenye kujibu, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, kwa hakika Mwenyezi Mungu humruzuku na kumtunuku atakaye bila kumpimia. Na naam, Maryam binti Imran alikuwa akiletewa riziki bila kipimo, bila yeye mwenyewe kupanda, bila yeye mwenyewe kuvuna, bila yeye mwenyewe kutoka katika sehemu ya ibada. Alikuwa akiletewa chakula pale pale bila kufanya sababu yoyote. Ndipo wasomi wakasema, na hii ikawa ni ishara ya kumwandaa Maryam ya kwamba na yeye atapata mtoto bila ya kuingiliwa na mwanamme yoyote. Nabillahi Zakaria alayhi salam alipoona namna Maryam anavyotunukiwa na riziki inavyokuja kwake bila taabu, bila shida, na yeye pia alikuwa na haja. Kulikuwa na jambo alikuwa akitamani kwa muda mrefu. Hakumfanyia uhasidi Maryam wala hakumchukia kwa sababu ya neema alizopewa, bali alijua ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyempatia Maryam riziki bila sababu yoyote, na mimi pia yuwaweza kunitunuku yale niliyotaka. Na kwa muda mrefu Zakaria alayhi salam kulikuwa na neema moja alikuwa yutamani kwa muda mrefu, lakini hakuwahi kupata. Akawa ni mwenye kuona ya kwamba maadamu Maryam yakuwa ni mwenye kupewa riziki, na mimi pia Mwenyezi Mungu yuwaweza kunipatia jambo ambalo nilitamani kwa muda mrefu. Nabillahi Zakaria alitamani kupata mtoto na miaka mingi alikuwa hajapata mtoto. Hapo akaona fursa na yeye, na akapata nia na akapata motisha na akapata encouragement, akamwelekea Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu naye pia awe ni mwenye kupewa mtoto, kwa sababu miaka mingi yeye na mke wake wamekaa bila kupata mtoto. Nabillahi Zakaria akaenda katika sehemu ya kuswali, akawa ni mwenye kufunga sala na kuanza kuzungumza na Mola wake, na akawa ni mwenye kuomba maombi maalum. Ungana nami katika kipindi kinachokuja ili upate kufahamu maombi aliyoomba Nabillahi Zakaria mpaka akatunukiwa mtoto na Mwenyezi Mungu. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.